Ninene na moyo wa mtu katika ibada hii siku ya leo, na kichwa cha ujumbe wangu ni nguvu za maombi.
Today I want to speak to you in this service of today. And the head of today is that the power of prayer.
Nguvu za maombi.
Power of prayer.
Unaweza kuwa ndani ya ibada hii unachukua laini moja sana,
You can be in this service and you take along
unajua tu ukishasifu
and you just know after praising that I'm done.
wewe umemaliza. Na kuna mwingine akishapiga darama
And we have another one, when he plays drum, he knows I'm done.
yeye amemaliza. Na kuna mwingine akishatoa sadaka
And we have other that when he gives sacrifice, he or she is done.
yeye amemaliza. Lakini bado safari iko.
But we still have journey.
Kichwa cha ujumbe wangu ni nguvu za maombi.
The headline of today is power of prayer.
Mahali umekaa mpendwa, unafaa ujiulize, unaweza kwenda mbele za Bwana kwa muda gani?
Where you are seated, brethren, I want you to ask yourself that you can go before God for how long?
Unaweza kaa mbele za Bwana kwa maombi kwa muda gani?
That you can sit in prayer for how long?
Watu wengi wakianza kuomba sana,
We have other people when they start praying,
watu wengine wanaondoka,
other people goes away.
wengine wanachoka.
Other gets tired.
Lakini nataka nikwambie jioni ya leo,
And I want to tell you the evening of today,
maombi ni kiungo muhimu na mbingu.
prayers is a good item and perfect.
Mbingu inasikiza maombi na sifa.
Heaven listens to prayers and praises.
Mbingu haitambui mambo mengine ambayo tunatenda hapa.
Heaven does not recognize anything that you do here.
Kuna wakati inafika mpendwa,
We have other time when it reads.
unamtafuta Bwana kwa maombi.
You search God through prayers.
Kuna mambo mengine ni magumu sana.
We have other things are so hard.
Hata ukiwa na pesa huwezi kufaulu.
Even if you have money, you cannot manage.
Hata ukiita jamii hawataweza.
And when you call other people, they will not manage.
Hata ukiita marafiki hawataweza.
And when you call friends, will not manage.
Inahitaji tu maombi.
It only needs prayer.
Na maombi pekee utapata majibu yako.
And prayers alone, you will find your answers.
Wakati unaenda kwa maombi utapata majibu ya moyo wako.
When you go in prayers, you will find answers.
Maombi ndio kichwa cha leo.
Prayers is the headline of today.
Nataka tuongelee juu ya kitabu cha Esther.
He wants us to speak in the book of Esther.
Esther alikuwa mfanyakazi, lakini Mungu anajua na akapanga vile alipanga,
Esther, she was a worker. But God knows. And he planned the way he planned.
akampeleka mpaka kwa nyumba ya mfalme Ahasuero.
And he sent her to the house of kings.
Biblia inaniambia akiwa katika ile nyumba, Wayahudi pia walikuwa pale pale,
The Bible says, well, when she was in that house, yes, Judah people were there.
lakini kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Haman.
But we had one person, he was known as Haman.
Haman alikuwa Mwamaleki.
Haman was Amalekite person.
Waamaleki wote Mungu alisema hana uhusiano na wao.
Amalekite people, God says that he does not relate with them.
Lakini Haman baba yake alikuwa anaitwa Agagi, na yeye ndiye alikuwa amekalia Jeriko.
But Haman, his father was Agag, and he was the one seated in Jericho.
Wakati Joshua alibomoa Jeriko akamaliza,
The time Joshua put down that Jericho,
neno la Bwana linaniambia hivi, Haman baba yake akatekwa nyara na Sauli,
the word of God says, Haman, his father was arrested in Saul.
na kitambo mfalme angeteka nyara mfalme mwenzake,
And when the king arrested another king,
angempeleka kwake.
he could just kill him to hand him to himself.
Kwa hivyo Saulo akachukua Agagi
And Saul took Agag,
akapeleka kwa Samueli,
and he went with him to Samuel.
akaambia Samueli hivi, vita nimepigana nimemaliza,
And he told Samuel, I have fought my fight and I'm done.
lakini mfalme nimebeba nimeleta hapa.
But king, I have come with the king, this king.
Sheria ya zamani hii, ukishika mfalme mwenzako unamkata vidole,
The law of all, when you arrest your fellow king, you cut his fingers.
unamwanza kumtumikia kama mfanyakazi.
Then he starts serving you as a worker.
Hilo ndilo jambo baya sana Sauli alifanya mbele ya Bwana.
That was a very dangerous thing that Saul did.
Samueli alipofika akamuuliza, umefanya vile Bwana amekwambia?
When Samuel reached and he asked, have you done how God has told you?
Na akamwambia, nimemaliza yote, lakini nimebeba kondoo na ng'ombe walionona,
And he said, I'm done with all. But I have here a cow and a sheep.
na nimebeba pia mfalme wa kule, kumaanisha kwamba nimeshinda vita.
And I have also a king to show that I have won.
Na ndio huyu mfalme Agagi.
And he is here, this king Agag.
Samueli akamuuliza Sauli, Mungu alikuambia aje?
And Samuel asked Saul, what does God told you?
Mungu alikuambia umalize yote.
Did God tell you to finish all?
Ndio mtu wa pekee ambaye Samueli alitoa kisu akamchinja Agagi, na mama yake Haman ndiye alikuwa mke wa Agagi.
This is the only person that Samuel removed the pang and he cut off his head. And his mother, Haman, he was wife to God.
Alipoona mzee anachinjwa, alichomoka mbio
And when he saw his husband being cut off, he ran out. She ran away.
akiwa mjamzito, ndiye akaenda kuzaa Haman.
When she was a pregnant, then she went to give birth to Haman.
Haman alikuwa tu na shida na Wayahudi
Haman had a problem with Judah
kwa sababu anakumbuka vile baba yake alichinjwa.
because he remembered how his father was beaten.
Kuna watu wengine wana shida na maisha yako, wewe unakaa tu na yeye pamoja, lakini roho yake ina shida na wewe.
And we have other people have problems in their lives. You are just seated with him together, but his heart has a problem with you.
Ndio Hamani akazaliwa.
Then Haman was born.
Yeye ndio Mwameleki alikuwa amebaki
He was only Amalekite remained, and his children.
na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kitabu cha leo, kitabu cha Esta 8,
The book of today, the book of Esther 8,
tunaanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 10.
from verse 7 to verse 10.
Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esta na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba yake, Hamani naye mwenyewe wamekwisha kumtundika juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikononi Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitengua. Nitasoma 10. Akaandika kwa jina la mfalme Ahasuero na kutia muhuri kwa pete ya mfalme, akazipeleka barua kwa matayarishi wapenda farasi wamepanda, wapenda farasi wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma kwa mfalme, ndio walianzishwa katika zizi hilo. Kanisa liseme amina.
Church, let's say amen.
Inamisha kichwa chako chini.
Just bow down your head.
Nataka nimuulize Bwana kwa ajili ya neno la jioni ya leo.
I just want to ask God, because of the word of evening.
Baba wetu wa mbinguni, wewe ni mfalme.
Heavenly Father, you are the King.
Umeniteua jioni ya leo kusema na watu wako.
You have just selected us to speak to your people.
Ukanichukue kama chombo jioni hii.
And you have just done us as a vessels.
Nenda kunena na moyo wa mtu mahali hapa.
As we are going to speak to the heart of people here, let your people receive your letter.
Wacha watu wa Mungu wapate barua ya pili. Barua ya kwanza iliandikwa kwa ajili ya mauti, na barua ya pili inaandikwa kwa ajili ya ushindi.
That the first letter was written because of death. And the second letter was written because of win.
Nena na moyo wangu na moyo wa wasikilizaji.
I speak to with my heart and other hearts.
Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
In the mighty name of Jesus we pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna jambo mahali hapa.
We have a word here.
Mordekai alikataa kuinamia Haman.
Mordecai refused to bow before Haman.
Ukidhani jambo la kuinamia mtu ni rahisi,
When you think that bowing before somebody is just a simple thing, go where you work.
enda mahali unafanya kazi, utapata kuna watu wanapenda kuinamiwa,
You will find we have people like to bow down.
lakini Myahudi hawezi kuinamia Waamaleki.
But the Judah person, he cannot bow before Amalekite people.
Maandiko ilikataa.
And the word refuses.
Kwa hiyo Haman akapewa kwa mfalme,
And Haman was given to the king.
na Mordekai akawa anakaa kwa geti pale wanapitia.
And Mordecai was sitting on the gate where they passed.
Haman alijua kwa sababu yeye ni mfalme, akipita polepole hivi Mordekai atainama, atasimama.
And Haman knew that because he was a king, when he could pass slowly, Mordecai to bow down. And he stood.
Wacha nikwambie jioni ya leo, kuna watu Mungu ameweka neema ndani yao.
Let me tell you the evening of today, we have people that God have given him grace.
Kuna watu Mungu ameita kwa damu ya Yesu.
We have people that God has called them with the blood.
Wanapoangalia ndani yako
And when they look inside you, they see you as a big person.
waone wewe ni mkubwa ndio, lakini unatumia miungu, lakini unatumia madawa, lakini unatumia waganga.
But you serve idols. But you serve men, other things. But you serve witches.
Hata kama wewe ni mkubwa wao, hawezi kukuinamia.
As long as you are the king, they cannot bow before you.
Mordekai akamwangalia Hamani.
Then Mordecai looked Haman.
Alipoangalia Hamani, aliona Hamani ni Mwameleki.
He looked Haman. He see Haman was a Amalekite.
Na Mungu aliwaambia Wayahudi hawezi kuinamia Waamaleki.
And he said to him, he cannot bow before Amalekite.
Hamani akaambia hivi, wale Wako pale, kuna mtu ndani anaitwa Mordekai, yeye amekula kiapo, hawezi kuinama ukipita.
Haman told them, That for those police that are there, we have a person known as Mordecai. He has sworn in. He cannot bow down.
Hata leo ninakuambia, usiinamie mganga akipita, usiinamie mchawi akipita, hata kama yeye ni bosi wako.
And today I am telling you, don't bow down before witches. Don't bow down before witches. Even if he is your boss, tell him that God has called you.
Bwana amekuita na ndani yako kuna damu ya Yesu, na damu ya Yesu itakupigania.
And through the blood of Jesus, and the blood of Jesus will fight for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hamani alipojua ile maneno,
When Haman knew this,
alienda akatoa sadaka,
he went and gave out the sacrifice.
akaenda kwa mfalme Ahasuero,
He went to that king of Hussein,
akawaambia hawa watu, aongei juu ya mtu mmoja, anaongea juu ya Wayahudi wote.
and he told those people that I'm not speaking to one person. I'm talking to all people of Judah.
Kuna mtu ukimkosea ataua na watoto wako, ataua na jamii yako, ataua na familia yenu.
We have one person, when you wrong to him, he will kill even your children. He will kill all of your family. He will kill all of your family.
Roho yake imejaa uchungu kwa sababu ya mtu mmoja.
Because the heart contains one, because of one person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, Jesus.
Akatafuta wapigaji ramani,
And he went to find those who can just blow the trumpet.
akatafuta tarehe ile mfalme hatakuwa,
And he looked for the date that the king will not be there.
na akatoa na sadaka.
And he even gave out the sacrifice.
Barua iliyotolewa sadaka
For the letter that the sacrifice was given to.
inataabisha watu wengi hapa Nairobi.
We have people, many people that are disturbed today.
Wakati walitoka kwenye nyumbani,
And the time they went, they came out from their families.
kuna mtu alienda kwa mganga akiwa amebeba kuku, akiwa amebeba kondoo, akiwa amebeba pesa, na ikaandikwa barua ya kwanza, wakasema huyu atateseka
We have a person that went to witches. And he went carrying hay. And he went carrying sheep. And he went carrying money. And it was written in the first letter. And it was said that this one will see
yeye na watoto wake.
he and his children.
Hiyo ni barua ya kwanza.
That is the first letter.
Wayahudi walikuwa wanatembea wakijua tarehe ya kuuawa, na wakajua barua haiwezi badilishwa.
Judah people was walking. And they knew the date that they will be killed. And they knew that letter will not be changed.
Mordekai akakumbuka kabla jambo litokee, Mungu anatumanga mtu mbele.
Mordecai remembered before something to happen that God sends a person in front.
Kwa hivyo akajua Esther ako kwa mfalme,
So he knew that Esther is in the king.
akaambia Esther jambo moja, mimi ninajua uko hapa, tusaidie, maana barua imeshaandikwa
And he told Esther one thing, that I know you are here. Help us because the letter is already written.
na hii barua haiwezi kubadilishwa.
And the letter cannot be changed.
Tusaidie Esther.
Help us, Esther.
Kuna watu ukiitisha msaada kwao,
We have person when you call help from them.
kuna watu ukiitisha msaada, hata kama ni anko yako,
When you call help from them, even if he is your uncle, he said no.
atakwambia sijingojea.
He says no. Wait.
Kuna watu ukiitisha msaada, hata kama ni ndugu yako, ana madaraka makubwa sana, lakini atakwambia hapana.
We have people when you need help, even if he's your brother, and they have big, big thing, and he told you wait, no.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mordekai akasikia Esther hataki kuomba,
Mordecai listened, knew that Esther does not want to pray.
lakini barua imeandikwa mauaji.
But the letter has written to death.
Akaenda akaambia mtu, enda uambie Esther, kama hutatutetea leo, Mungu wetu atakuja tena, na Mungu atakuja na njia nyingine.
And he went and told somebody, go and tell Esther, if you will not help us today, our God will come again. And God will come using another way.
Kama hutatupigania leo, Mungu atatuma mtu mwingine, na Mungu ana njia tofauti.
And God will fight for us today. God will send another person. God has different ways.
Esther, usikie maneno leo, kama huwezi saidia sisi, Mungu atatuma mtu mwingine, na Mungu atatumia njia nyingine.
Go and listen today. If you cannot help us today, God will send another person, and God will use another way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu atatumia njia.
God will use another way.
Wewe ni mtoto wa dada yangu,
You are the son of my sister.
na unajua vizuri Wayahudi tunakufa, lakini wewe umenyamaza.
And you know where we are dying. And you are just silent.
Esther akasikia Mungu akasema, waambie Wayahudi waombe.
Esther listened to God. And she said, tell you the people to pray.
Hata mimi leo nitaomba.
And I also pray.
Nimetangaza siku tatu za maombi, na hii siku tatu ya maombi, baada ya kuomba nitaenda hivi, nitaenda hivi, nitaingia kwa mfalme, nitakaa kwa nyumba ya mfalme, nitaanguka mbele ya mfalme, nitamwambia kwa ajili ya watu wangu,
I have announced 3 days of prayers. And in these three days of prayers, after praying, I will go this way. I will go this way. I will enter to the king. I will sit there in the king's house. I will fall before the king. And I will tell him because of my people.
kwa ajili ya Wayahudi wetu, kwa ajili ya barua ya mauaji.
Because of my people. Because of that letter.
Fanya jambo, nguvu ya
Do a word.
The power of prayer.
Nguvu ya maombi.
The power of prayer.
Hao watu waliomba siku 3 hawakuwa wanakula, wanaanguka mbele ya Bwana.
These people pray 3 days without eating. They fall before the king.
Bwana ukatukumbuke.
And they tell God, remember us because of this.
Hii ya mauaji